Ripoti katika idara ya kilimo cha mifugo wa maziwa katika kaunti ya Vihiga inadhihirisha kuwa kiwango cha uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Vihiga kinakadiriwa kuwa lita 1500 kila siku, ambapo ni takwimu ya chini mno ukilinganisha na mahitaji ya maziwa ambapo ni lita 5000 kwa siku. Ila kuna mpango wa kukuza kiwango hicho kwa kutumia teknolojia. Richard Kibucha ni daktari wa mifugo aliyebobea katika teknolojia ya uzalishaji wa mifugo kwa kupandikiza mbegu ya AI kwa kulandanisha, yani Fixed Time Accelerated Artificial Insemination.
Fixed Time AI ni teknolojia ya uzalishaji ambapo ng'ombe wanadungwa dawa za homoni ndio waweze kuleta joto ya dume wakati mmoja na ni wakati ambayo inajulikana. Hii ni kifaa ikiwekwa kwa wakulima, wakulima wanaweza kuamua wakati ng'ombe wao watapandishwa dume na waweze kushika mimba badala ya kungoja ng'ombe walete joto.
Hii ina maana kuwa mkulima anaweza kupanga uzazi wa ng'ombe wake na jinsi ya kupanga rasilimali alizonazo kwa wakati fulani kama vile lishe, hivyo basi kuongeza kiwango cha faida. Je, unaye mfugo ambaye ana mazao na ungependa kupata ndama wengi wa aina hiyo? Basi teknolojia hii ni nzuri kwako na inaweza kusaidia kuhifadhi sifa za mfugo wa aina hiyo kwa kutumia hii teknolojia kwa pamoja na ile ya urithi wa mimba au embryo transfer.
Ng'ombe moja ambaye ako labda anatoa maziwa mingi ama amekuwa identified ni ng'ombe mzuri either juu ya nyama ama maziwa mingi, anafanyiwa synchronization, anaweza kupewa dume na anapata mimba akuwe na ndama mingi kuanzia 3 mpaka 20, halafu ziweze kutolewa zipelekewe ng'ombe mwingine anaitwa surrogate. So hiyo technology inaitwa embryo transfer. Ule ng'ombe anatolewa ndama anaitwa donor, na ule anapelekewa kubeba hiyo ndama anaitwa surrogate, na hiyo inawezekana tu kupitia kwa synchronization na fixed time AI. Wakulima wakiweza kukumbatia hii teknolojia ya synchronization na fixed AI itachangia kwa usalama wa chakula, kwa sababu wakulima watakuwa na uhakika ng'ombe atazaa ndama moja kila mwaka, na pia itakuwa haraka kwa ng'ombe kupanda kiwango mpaka ifike pedigree kwa muda mfupi na kwa gharama ndogo kwa mkulima.
Kwa ufupi ni kuwa iwapo teknolojia hii itaweza kukumbatiwa na wakulima, basi wakulima watakuwa na faida maradufu pamoja na athari chanya kwenye miundo msingi ya kukuza lishe bora nchini Kenya. Nikiripotia Radio Citizen, mimi ni Angela Kezengwa.